Home hapa. Leo nitakuwa naandaa mboga simple ya bamia na biringanya. Bamia zina faida nyingi sana mwilini, mojawapo ikiwa ni kulainisha jointi mbalimbali za mwili ikiwemo kwenye magoti na kwenye mikono. Basi bamia inasaidia kutoa kimiminiko fulani ambacho kinahitajika katikati ya hizo joint ili kuzuia mifupa isisuguane. Kwani unapopungukiwa na hicho kimiminiko afu mifupa ikaanza kusuguana, ndio unaanza kupata matatizo ya magoti au maumivu kwenye joint. Basi ni vizuri kutumia bamia mara kwa mara kwenye misosi yako ili kupata hizo faida zake. Leo hii nitakuonyesha jinsi ya kupika mboga hii simple ya bamia na biringanya. Karibu tupike. Kama unavyoona, haya ndio mahitaji yangu. Nina biringanya, nitatumia nusu ya biringanya, na bamia. Na bamia ni moja ya mboga ambayo wakati unachagua inabidi uchague zile ndogo ndogo, kwa sababu zikiwa changa ndo bado unakuta ule mlenda upo kwa ndani. Zikishakomaa ule mlenda wake unakauka na mlenda ule ndo unakuwa una faida zaidi. Kwa hiyo tafuta bamia ambazo ni changa, na ili kujua bamia zako bado ni nzuri, unaivunja. Ikivunjika hivi basi unajua hii bamia ni changa na itakuwa na kile kimiminiko cha ndani vizuri, haijakomaa. Kwa hiyo chagua bamia ambazo ni ndogo ndogo. Na kitunguu na pia nina nyanya. Kwa hiyo mboga yetu ya leo ina vikorombwezo vichache. Mara moja moja ni vizuri kutumia vikorombwezo vichache ili uweze kupata ile ladha. Yaani kwa mfano hapa tutaona ladha ya biringanya, ladha ya bamia, kwa sababu hatuna vikorombwezo vingi. Basi nitakatakata mahitaji yangu afu nitaingia jikoni. Sasa mafuta yameshapata moto, nitatia vitunguu vyangu. Na mboga hii ya biringanya na bamia hatutaki vitunguu viungue sana. Kwa hiyo nitavigeuza tu mpaka viwe na rangi ya brown kahawia hivi, afu ndo nitatia nyanya. Unavyoona vitunguu vyangu vimeshakuwa vya brown. Kwa hiyo sitaki viungue kwa sababu hatutaki kukuta vitu vyeusi kwenye mboga yangu. Kwa hiyo huu ni muda wa kuweka nyanya. Pia unaweza kuona kwamba sina mafuta mengi kwa sababu hautaki wakati unapakua mboga yako mafuta yanaelea kwa juu, sio nzuri kwa afya yako. Kwa hiyo sasa hivi vitunguu vyangu vyote vimeshakuwa brown. Kwa hiyo nitamwagia nyanya. Kwa hiyo nitakoroga nyanya yangu kwa muda kidogo, alafu tutaweka vikorombwezo vingine. Unaweza ukaona leo sina mahitaji mengi, sijatumia kitunguu saumu, sijatumia nazi. Ni kwa vile nataka hii mboga uweze kuenjoy ile ladha ya biringanya, ladha ya bamia, kwa sababu saa nyingine unavyoweka vikorombwezo vingi unashindwa kuenjoy ladha ya mboga fulani. Kwa hiyo nataka tu iwe simple, uweze kupata ile ladha ya bamia, ladha ya biringanya, uchachu chachu wa nyanya. Na pia kama una ngogwe unaweza pia ukatupia ngogwe zako hapo. Kwa hiyo ni mboga simple, haihitaji mbwembwe nyingi. Kwa hiyo sasa nitaweka bamia zangu, na haijalishi kwamba unaanza na bamia au unaanza na biringanya, unaviweka tu vote kwa pamoja, unavichanganya na nyanya yako vichanganyikane vizuri, alafu unaviacha vichemke ili viive vizuri. Kwa hiyo unaweza ukafanya ni mboga ya pembeni au ukala hivyo hivyo na ugali, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Sababu hii bado inajulikana kama ni mboga za majani. So yeah, ni mboga za majani. Sababu yeah, bado zinajulikana kama mboga za majani. Kwa hiyo unaweza ukala pembeni labda na nyama yako au maharage. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nimechanganya vitu vyangu vyote kwa pamoja, kwa hiyo nitaviacha kwa muda vichemke. Kwa hiyo kama unavyoona mboga yangu iko tayari, unaweza ukaona jinsi inavyopendeza. Kile kimiminiko, ule mlenda umetoka kwenye bamia, basi unaweza ukaona jinsi vilivyoshikana vizuri. Kama mwanzo tulivyosema kwamba kile kimiminiko au ule mlenda wa bamia ni muhimu kwenye mwili wako, unasaidia kulainisha joint. Basi mboga yangu iko tayari, nitaiweka pembeni wakati naendelea kusonga ugali.
Mboga yangu ya biringanya na bamia iko tayari. Unaweza kuona kwamba ilikuwa ni rahisi kuandaa, sikuwa na vikorombwezo vingi, lakini bado inavutia. Na kaugali kako pembeni hapo, siku inasonga. Basi niwaache ugali wangu usipoe, tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.